Kwingineko ni kwamba zaidi ya wafugaji 1,000 kutoka maeneo kame humu nchini wanatarajiwa kunufaika na mradi utakaoshughulikia athari za ukame katika maeneo hayo. Mradi huo utashirikisha ufugaji na kilimo kwa lengo la kufanikisha kutengwa kwa maeneo ya malisho katika wadi 490 katika maeneo kame ambapo ukame umesababisha maafa makubwa kwa watu na mifugo. Akiongea katika kaunti ya Marsabit wakati wa kikao cha kukusanya maoni ya umma kuhusu mradi huo, katibu katika wizara ya ustawi wa maeneo kame Harsama Kello alisema kuwa mradi huo utagharimu shilingi milioni 13 ambazo zitagharamia juhudi za kuimarisha mifugo na kujenga vyanzo vya maji miongoni mwa miradi mingine ya manufaa kwa jamii. Katika kaunti ya Marsabit, mradi huo uliogharimu shilingi bilioni 2.7 uko katika ardhi ya ekari 12,000 na unatarajiwa kushughulikia mifugo 2,000. Kaunti nyingine zitakazopewa kipaumbele ni Garissa, Mandera, Tana River, Isiolo, Samburu, Turkana, Baringo, West Pokot na vilevile Wajir.
Walda ambayo sasa itawezesha wafugaji kupeleka ng'ombe yao, mifugo yao, mbuzi yao huko wakati ukame itakuja. Na sisi hata sasa tunatarajia ukame kubwa inaitwa La Nina ambayo inafuata phenomenon ile ya mbele, ile ilikuwa inaitwa El Nino. Na hivi karibuni hata hii mvua tunatarajia ya mwezi wa 11 itakuwa mvua ndogo.
Mradi wetu uko na components tofauti. Kuna chemichemi cha maji, boreholes na pia water points ambazo zitakuja kusaidia sisi hapa kabisa.
Sai tunaweka hiyo site wafanye kazi, wana clear hiyo land, alafu pesa kidogo tunalipa.